Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daima lillah. Wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kama ada na desturi yetu ya kukumbushana kitabu chetu cha Risalatul Jamia, tukitumia sharhi ya Al-Budur Tali'a bi sharhi Risalatul Jamia. Tutakoma kwa leo, tutaanza kukumbushana yanayofungamana na Ashr Dhulhijja, kwa sababu kuna wale ambao kwamba kesho watakaoanza kuhesabu zile siku 10 za Ashr Dhulhijja, kwamba kesho ni Jumatano mpaka Ijumaa itakuwa ni siku ya 10 ataswali Eid. Kuna wale ambao kwamba bila shaka inapishana, kipishana ni siku moja tu, watakaoanza Alhamisi bila shaka wataswali Eid siku ya Ijumaa, siku ya Jumamosi. Na haya ni mambo ambayo kwamba ni ikhtilafu zilianza zamani, wala hakuna mwenye uwezo wa kuweza kuziondosha, hakuna. Utapiga kelele kisha utaenda utakufa, watakuja wengine watasema, watapinga, watasema, watatangulia, na mambo yatakwenda vile ambavyo kwamba ilivyokuwa kuanzia alqurunu almufaddala. Maashara almuslimin, ashr ayyam Dhulhijja inaanza pale mwezi utakapoonekana, kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hizi ni siku 10 za kipekee, na ukitaka kujua ni siku 10 za kipekee ni kwamba Allah tabaraka wa taala ameapia nazo ndani ya Al-Qur'anul Karim akisema wal fajri, na apa na wakati wa alfajiri, wa layali na ashri, na siku ngapi? Zile siku 10. Je, hizi siku 10 za Ashr Dhulhijja ni bora kuliko zile siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani? Swali kubwa na utata mkubwa kwa ulama uko hapo. Ni zipi bora zaidi baina hizi siku 10 za Dhulhijja na siku 10 za nini? Za Ashrul Awakhir min Ramadhan? Ulama wakasema, vutana wakavutana, jawabu zuri la kufurahisha la kupendeza ni pale walipokuja nalo wakasema ya kwamba hizi Ashru Dhulhijja ni bora, lakini michana yake ndiyo nini bora zaidi kuliko michana ya ashr mi akhir min Ramadhan, na zile kule ni bora, lakini ubora wake ni wakati ule wa usiku, kwa sababu kule iliyofanya iwe bora ni kwa sababu ya Lailatul Qadr, na Lailatul Qadr hupatikana usiku, na huko ashr min Dhulhijja amali zote ambazo kwamba zilizofanya zikawa ni bora ni wakati wa nini? Wa michana. Kwa hivyo hizi siku 10 ambazo kwamba tuko nazo michana yake ni bora kuliko michana ya nini? Ya siku 10 za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na zile siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bora kuliko usiku wake, ni bora kuliko miusiku ya hizi ya ashr Dhulhijja. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ameapa na masiku 10 kama haya ya ashr Dhulhijja, ikiwa wale ambao kwamba watakaoanza kesho wajue ya kwamba hizi ni katika siku tukufu, ni katika siku muhimu sana ambapo kwamba mwanadamu afaa ajichunge ndani yake. Hii ni aya na hadithi.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam sema, ma min ayami al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ma min ayami, hakuna siku zozote, sawa, al'amalu salih, matendo mema, fiha, ndani ya hizo siku, ahabbu ila Allah, amali kama hizo zinapendekeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala, min hadhihi al-ayyam, kuliko siku hizi. Ay, yani ni hizi siku 10 za nini? Za Dhulhijja. Kumbe amali tutakazozifanya ndani ya haya masiku 10 ya Dhulhijja, ajiri yake na thawabu zake ni bora zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kuliko siku zingine. Qalu, masahaba wako koma, wakasema qalu ya Rasulullah, wakasema ewe mjumbe wa Allah, walal jihadu fi sabilillah, hata watu kwenda kupigana jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala pia bado haishindi siku hizi siku 10. La ilaha illallah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema qataratani, matone mawili yoyapenda nani? Allah tabaraka wa taala. Matone mangapi? Mawili yoyapenda Allah. Tone la kwanza ni tone gani? Asema ni chozi ambalo kwamba lililotoka au mtu aliyolia kwa ajili ya nani? Min khashyati Allah, kwa ajili ya kumwogopa Allah. Mathalan akasikia aya, akasikia mambo ya kiyama, akasikia kuhusu adhabu, mpaka ikamgusa, mpaka ikamsababisha akafanya nini? Akalia. Hili ni tone moja ambalo kwamba analolipenda nani? Allah tabaraka wa taala. Na tone la pili ni tone la damu ambalo litakaloanguka kwa ajili mtu alipigana katika nini? Katika jihadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema jicho lolote ambalo kwamba lililotoa chozi kwa ajili ya Allah, jicho kama hilo ni haramu, licha moto wa jahannam, hata moshi wa moto wa jahannam haiwezi kugusa. Na mtu atakayepigana jihadi, tone la kwanza la damu litakapodara chini, Allah subhanahu wa ta'ala anafutia madhambi yake yote. Kwa hivyo ni amali kubwa sana, ni amali kubwa sana. Kwa hivyo masahaba wanamuuliza Mtume, walal jihadu fi sabilillah ya Rasulullah, hivyo ataka kutuambia kwamba kufanya amali katika hizi siku 10 ubora wake imeshinda hata jihadi katika njia ya Allah. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akamwambia, walal jihadu fi sabilillah, hata jihadi pia imeshindwa na amali ambazo kwamba zitakazofanywa kwa ikhlasi katika hizi siku 10. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, illa rajulun kharaja binafsihi. Haya, haishindi mtu ambaye kwamba aliyetoka binafsihi. Kwa nini? Kwa nafsi yake, yani yeye mwenyewe, wa malihi, na akatoka na mali yake, farasi wake, vipando nini, vyakula vyake, silaha zake, gharama zake ametumia, ametoka kwenda kupigana katika nini? Jihad. Ametoka yeye mwenyewe akatoka na nini? Na mali yake. Thumma lam yarji' min dhalika bishay, kisha asirudi mtu kama huyo. Farasi akachukuliwa, wale waliokuwa si Waislamu wakachukua kama ngawira, labda na yeye akafanya nini? Akauliwa. Kisirudi chochote chake ambacho kwamba alichotoka yeye mwenyewe asirudi, wala mali yake asifanye nini? Yasirudi. Huyu ndiye ambaye kwamba ataweza kuwa sawa sawa na yule atakayefanya amali katika hizi siku 10. La ilaha illallah. Angalia fadhila, angalia Allah subhanahu wa ta'ala anavyotupenda. Yaani uko zako msikitini wapigwa na feni, umekaa tu usikiliza mawaidha, Allah na ajiri yake ni kubwa hata kuliko mtu aliyetoka kwenda kufanya nini? Kupigana jihad. Ndio maana kwamba sisi ummati Muhammad tukawa ni bora, kuntum khaira umma, sisi ni umma bora kuliko umma zote zilizofanya nini? Zilizotangulia. Na hakuna umma siku ya kiyama utakaoingia peponi baada ya anbiya alayhi salatu wasalam, isipokuwa wataingia baada ya ummati Muhammad. Mtume wetu ndio wa kwanza atakayeingia wapi? Peponi. Yeye ndio mwenye ufunguo za pepo, au ndio mwenye idhini ya kufunguliwa mlango wa pepo. Kisha na umma baada ya mitume alayhi salatu wasalam washaingia, umma zitakapoingia, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma wa kwanza kuingia katika nini? Katika janna. Kwa hivyo maashara almuslimin, yani tume na tutajaribu inshallah taala kuzungumza hizi siku 10 zote yanayofungamana na hizi siku 10, ili kusudi tupate kuamka, ili kusudi Tupate kuzipatia haki zake siku 10 kama hizi, kama vile Allah tabaraka wa taala mpaka ameapa nazo, wal fajri, sawa, walayali al ashri, na apa na alfajiri na siku 10 za Dhulhijja, na apa nazo. Anayeapa ni nani? Allah. Allah alikuwa na haja kuapa, lakini mpaka alipoapa limezidi kuwa na utukufu na sharafu jambo kama hili. Na huku Mtume naye anasema amali ambazo kwamba zinazopendekeza na Allah zaidi ni katika siku hizi, katika hizi siku 10. Kwa hivyo kitu muhimu maashara almuslimin, na amali ni nyingi sana, bora tu ni amalu salih, amali mzuri tu. Usije ukatuambia kufunga haifai hizi siku 10. Wallahi hata ni mambo ya kuchekesha ya akhi. Mambo mengine hata sijui tuseme ni nini. Sijui ni ile waasabia, labda akili yako haiko. Sasa Mtume anasema amali mzuri, kwani kufunga si amali mzuri? Mwingine atakuja tuambia hapana, si sunna kufunga hizi siku 10. La ilaha illallah. Sasa kufunga si amali mzuri? Kuna amali ambayo kwamba ni bora zaidi kuliko kufunga? Hakuna, hakuna. Kwa hivyo tusibabaishe wala tusijibabaishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema ma min ayami al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam. Funga, kuna tatizo lolote, toa sadaka, soma Qur'ani, saidia masikini, kaa itikafu, fanya hili, bora ni jambo zuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya nini? Ameliru. Mtume hakutaja ni amali gani zifanywe, hakuna, hakuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni amalu salih. Madamu ni amali salih, ni birrul walidaini, ni kwenda kufanya ziara, lolote ambalo kwamba wewe unajua ni jema, jitahidi katika siku 10 kama hizi kuweza kuyafanya matendo kama haya, ili kusudi zitakapomalizika siku 10 kama hizi iwe umepata ajiri kubwa. Na wale ambao waliotia nia na azma ya kuchinja, basi kama tunavyofundishwa na kuambiwa kila mara kwamba ikitakapoingia kuanzia kesho sasa, usikate kitu chochote katika mwili wako, si nywele zako, si kucha zako, chochote kiache, ili kusudi kishiriki katika nini? Katika kupata ajiri na fadhila ya kile kichinjwa. Tutaeleza hukumu za kuchinja, ni namna gani kile kichinjwa chafaa kiwe, ni kichinjwa aina gani, na yule mwenye kuchinja afaa awe vipi? Je, aweza kumwakilisha mtu katika kuchinja au lazima achinje mwenyewe? Je, yule anayemchinjia anafaa kumlipa katika kile kichinjwa chake? Tutaona ni namna gani. Maanake kuna makosa mengi mengi, kuna matatizo mengi ambayo kwamba yanayopatikana na watu hata bila kujua au kutojali, labda mtu yajua lakini anaona kwamba ni jambo lepesi sana yalifanya, lakini tutakuja kuelezea insha Allahu taala yale ambayo kwamba yanayofungamana na kuchinja, inayofungamana na zile siku za Eid, siku zote hizi 10 kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutakumbushana na kuelezana yale mambo ambayo kwamba ni muhimu tuyajue, ili siku kama hizi tuzipeleke kama vile Allah tabaraka wa taala yuwapenda na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.